Tuna mtandao, mtandao wa mbinguni usiokuwa na shida yoyote, siku zote ni shwari. Tuna mtandao, mtandao wa mbinguni usiokuwa na shida yoyote, siku zote ni shwari. Unapatikana, unapatikana, unapatikana. Sisi tunasema tuliojaribu, lakini imepotea. Wakati mwingi na muda mwingi haipatikani. Unapatikana, unapatikana, unapatikana. Sisi tunasema tuliojaribu, lakini imepotea. Wakati mwingi na muda mwingi haipatikani. Hapo wataalamu wa dunia kwenye mitandao yao isiyo sawa sawa. Hapo wataalamu wa dunia kwenye mitandao yao isiyo sawa sawa. Haipatikani, haipatikani, haipatikani. Wao wanasema jaribu baadaye, lakini ule wa mbinguni wakati wote na muda wote unapatikana. Haipatikani, haipatikani, haipatikani. Wao wanasema jaribu baadaye, lakini ule wa mbinguni wakati wote na muda wote unapatikana. Haipatikani, haipatikani, haipatikani. Wao wanasema jaribu baadaye, lakini ule wa mbinguni wakati wote na muda wote unapatikana.
Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuwape amina waimbaji. Tunao mtandao makini mbinguni ambao hausuisui wala hauambiwi namba unayempigia hapatikani kwa sasa, umtafute baadaye. Ndio mtandao makini ambao wenyewe kila wasaa tunaweza kupiga simu. Haleluya! Waimbaji, Bwana wabariki sana. Nikisema wakili mjini kati Korogwe 2024, nitakwenda kwa nguvu za Mungu, hakuna kizuizi. Haleluya! Maana Bwana ametuita kwenda kuwafanya wengine kuwa wafuasi wa nani? Tunamshukuru Mungu tena katika masaa ya jioni ya leo. Ni siku nyingine ya pekee sana ambayo Bwana amependezwa kwayo tuweze kukutana kumsifu Mungu. Niwalike ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji uliyeko hapa, Tuweze kuungana pamoja katika ibada hii makini, tumuinue Yesu ili naye awavute wengi kwake. Haleluya. Baada ya salamu hizo, Mungu wetu ni mwaminifu sana, anatujali. Wapo waliotamani kuyaona masaa haya, lakini wengine ni wagonjwa, wengine hawawezi. Mimi na wewe si kwamba ni watakatifu kiasi gani, ni neema ya Yesu pekee. Haleluya. Tumezidi kuwatembelea baadhi ya kaya fulani, tumefika mahala tumewatia moyo, na hata wengine jioni ya leo tutakuwa tukipita, na hata kesho tena. Tunaendelea kunyenyekezwa kwa sababu ndio utume tulioachiwa kwenda kwa kutiana moyo kwa ajili ya kazi iliyoko mbele yetu. Somo la jioni ya leo tutaenda kuangalia linasema uwakili wa talanta. Jana tuliangalia uwakili wa nini? Uwakili wa nini? Wa mwili. Na leo tunaenda kuangalia uwakili wa talanta. Bwana ametupatia talanta ili tufanye nini? Na tuombe. Baba mwema, mfalme wa amani, ni wakati mwingine tena wasaa huu mwanao niliye mdogo ninakusihi mimi nifiche mbawani mwako, wewe zungumza na watoto wako, nasi tuko tayari kusikia. Mungu Roho Mtakatifu, nena nasi, tu tayari kusikia kwa jina la Yesu, amen. Wakili wa talanta. Talanta ni vipawa na vipaji ambavyo Mungu anampatia mwanadamu, na kusudi lake kubwa ni kwa ajili ya kazi yake. Haleluya. Mungu ametupatia talanta mbalimbali kwa ajili ya kuifanya kazi yake kwa viwango visivyo vya kawaida. Mungu ametupatia talanta mbalimbali kwa ajili ya kazi yake. Leo tutaenda kuangalia ametupatia vipaji mbalimbali, na kipaji cha kwanza tunaona ametupatia kipaji cha akili, hekima. Na ndiyo maana hekima na akili njema inapatikana kwa nani? Kwa Mungu. Na ndiyo maana kwamba ikiwezekana, ikiwa ndugu yenu atapungukiwa hekima, mumwombe nani? Halo, anayeweza kugawa hekima na vipaji. Akili njema inatoka kwa Bwana. Haleluya. Mungu atusaidie tuweze kuwa na hekima njema. Katika kitabu cha Yakobo ile sura ya 3 na lile fungu la 17, Bwana ametupatia akili tuzitumie vyema, lakini wengi watu wanapata akili wanabuni kwa ajili ya kufanya uovu, lakini Bwana atatudai. Kwa hiyo hekima aliyotupatia ametupatia kwa ajili ya kufanya mambo mazuri kwa ajili ya kazi ya Mungu. Kitabu cha Yakobo sura ya 3 fungu la 17. Somaji. Injili. Kitabu cha Yakobo sura ya 3 fungu la 17. Tuangalie Bwana ametupatia kipaji cha akili, yaani hekima isiyo ya kawaida inatoka kwa Bwana. Yakobo ile sura ya 3
Yakobo 3:17 anasema, lakini hekima itokayo juu
anasemaje? Anasema, lakini hekima itokayo juu kwanza ni safi.
kwanza ni safi,
Haleluya. Ehe.
tena ni ya amani,
Tena ni ya amani, ya upole,
ya upole, tayari kusikiliza maneno ya watu,
tayari kusikiliza maneno ya watu,
imejaa rehema na matunda mema,
imejaa rehema na matunda mema,
haina fitina, haina unafiki.
haina fitina wala haina unafiki. Tunapaswa kumwomba Mungu yeye atupae hekima yenye rehema, yenye kuleta amani na yenye kuleta baraka, wala haina unafiki. Ni hekima itokayo kwa Bwana. Haleluya. Mungu amegawa vipaji mbalimbali na makusudi yake makuu ni kwa ajili ya kuwaleta watu kwake. Haleluya. Muulize jirani yako, Bwana amekupatia akili, unabuni nini kwa ajili ya maendeleo ya kazi ya Mungu? Kuna watu wanabuni kutafuta kuharibu na kusambaratisha kazi ya Bwana. Wewe unabuni nini katika hekima Mungu aliyokupatia? Kipawa hicho umepewa kwa ajili ya kuijenga kazi ya Mungu. Lakini Mungu amegawa vipaji mbalimbali. Kingine ametupatia kipaji cha ufundi. Kuna mafundi ambao wamepatiwa vipawa hivyo, lakini je, ufundi wako unautumia kuijenga kazi ya nyumba ya Bwana au unafanya kwa ajili ya kuharibu vitu?
Mungu atusaidie. Ukisoma katika kitabu cha Kutoka sura ya 35 fungu la 30 na 31 utasoma kwa muda wako. Lakini Mungu ametupatia ufasaha wa lugha. Ufasaha wa lugha. Mungu amegawa vipawa mbalimbali. Unakuta mtu ni mtaalamu wa aina lugha, ana master haraka, akijifunza Kipogoro yuko sawa, Kizaramo ni haraka, Kisukuma sawa, kila namna ya pekee sana. Mungu amempatia kila mmoja kwa kadiri apendavyo yeye, na vingine unaweza kumwomba Mungu akakupatia. Anasema alitoa mfano Kristo mwenyewe wakati akiwa na wanafunzi wake akisema, mtu mmoja ataka kusafiri akamgawia, walikuwa nao watatu, mmoja akamgawia talanta ngapi? 5. Mwingine akamgawia ngapi? Tunasoma Biblia jamani. Ngapi? Na mwingine moja. Sawa tu. Anasema wakati anatoa mfano huo alikuwa akimaanisha ya kwamba Yesu mwenyewe alikuwa yuko tayari kwa kwenda kwa Baba, kwamba atateka nyara na kuangalia watu vipawa mbalimbali kwa ajili ya kazi ya nani? Yake. Na anasema baada ya kusafiri, yule aliyepewa 5 alifanya bidii kuzalisha alete na zaidi. Haleluya. Na yule aliyepewa ngapi? 2. Aliyepewa ngapi? Na aliyepewa 1 azifanyie kazi sawa sawa alichokipewa. Lakini kuna mmoja ambaye akasema, nalijua wewe huna nini, huna faida, huna tawanya. Yeye akaenda kufanyaje? Tazama niliyo nayo ni ile ulionipatia. Alisemaje? Alimpa umebarikiwa. Mungu ametugawia vipaji mbalimbali, na anaporejea atatuuliza maswali kwamba je, mwanangu, kile nilichokuachia kimeleta matunda gani kwa ajili ya kazi ya Mungu? Tumepewa vipaji vya nguvu, ndio Mungu ametupatia talent ya nguvu. Je, nguvu niliyopewa ninatumika kwa ajili ya kazi ya Mungu au la? Ndilo swali la kujiuliza. Au ninabuni kwenda kufanya uovu, kwenda kubomoa, kwenda kuharibu, kwenda kujambazia, kwenda kufanya nini? Nguvu nilizopewa ninazitumia kwa ajili ya kazi ya Mungu. Talenti nilizo nazo, je, ninatumia sawa sawa na Mungu alivyonipa na ninaleta manufaa kwa ajili ya kazi ya Mungu? Mungu amegawa vipaji mbalimbali. Umeona, anasema wengine wamepewa maelezo yako hivi, wengine wamepewa talent ya utajiri, talanta ya utajiri. Je, huo utajiri ulio nao uliopewa na Bwana unautumia vyema kwa ajili ya kazi ya Mungu? Kesho tutakuwa tukiangalia namna gani ya kumtolea Bwana. Niliwaambia sehemu ya matoleo ni sehemu tu ya uwakili. Wengi wakisikia ni juma la uwakili wanadhani tutadili na fedha tu. Hicho ni kipengele sehemu ya uwakili. Tutaangalia kesho kwamba Mungu ametuita tuweze kumtolea Mungu. Kwa nini? Kutakuwa na sababu mbalimbali na tunapaswa kutoaje kesho. Wapo wengi ambao hawajui. Kesho jiandae, njoo na daftari lako ili uweze kuandika vitu hivi. Si kwa bahati mbaya. Mungu amekugawia talanta ya utajiri. Je, unaitumia vyema au unaitumia kwa kuwanyanyasa wengine walio chini? Je, unatumia kwa ajili ya kusapoti kazi ya Baba au unatumia kwa ajili ya starehe zako? Ndiyo swali la kujiuliza katika wasaa huu. Bwana amekugawia talanta mbalimbali. Je, zinatumika vyema? Kusudi la Mungu ametupatia ili tuweze kuijenga kazi yake. Haleluya. Sisi kama mawakili wake ametukabidhi tusimamie kwa uaminifu, na kama tutashindwa kusimamia, Mungu atatudai kwazo. Atatudai. Atatudai. Mungu atusaidie. Tulichokipewa tutumie vyema. Anasema talanta, wengine wamepewa talanta mbalimbali. Ukiangalia talanta ya utajiri katika Mambo ya Nyakati ile sura ya kwanza fungu la 12 utaangalia Bwana amegawa utajiri na mali. Kumbukumbu la Torati 8:17 na 18.
Kwamba je, tunazitumia vyema? Tunasimamia mali alizotupatia Bwana? Tutadaiwa. Tunazalisha kwa ajili ya kazi zetu au na Mungu tumemfanya kuwa wa kwanza? Tusibakize jamani, Mungu kwanza, hebu tuzungushe tuzungushe, Mungu kwanza, mengine baadaye. Yaani baadaye Mungu wa baadaye, ya kwetu kwanza. Mara nyingi hizi salamu zimekuwa za mdomoni, sio za kivitendo. Ikitokea mahubiri, anza kushikana mashati, sijiwi Mbwambo yeye anatoa ngapi? Yaani tunaanza kuangalia nani fulani anatoa ngapi kwanza, na wakati Mungu amekubariki ili uibariki kazi ya nani? Halo, haina haja hata kushikana mashati. Kuna mahubiri yanataka bajeti kiasi gani? Wale ambao wanamjua kumcha Mungu, bajeti ni kiasi gani? Milioni 2. Pesa tutakutana kwa mhazini. Jamaa shalamba milioni 1.5 pale. Pa! Na wengi hawahitaji kujitambulisha, ambao walishaongoka na kujua wameitwa kwa kusudi gani. Haleluya! Mawakili waaminifu ndio Mungu anawatafuta katika kipindi hiki cha mwisho, maana anasema hao ndio ambao wataweza kurithi uzima wa milele, kwa sababu wamekubali kuambatana na Bwana, wamekubali kuongozwa na Roho Mtakatifu ambaye ndiyo kiongozi wetu, anayetuongoza kutembea katika barabara iliyo njema ili tuweze kufaa kwa uzima wa milele. Sikiliza, Bwana amegawa vipaji mbalimbali, wengine wamepewa vipaji mbalimbali. Anasema Mungu hutugawia kama apendavyo yeye, hutugawia kama apendavyo yeye. Wakorinto wa kwanza 12, naomba msomaji usome ile fungu la 8 hadi 11. Tuangalie Mungu amegawa, wengine amewapewa talanta ya kuimba itumike kumtukuza Mungu. Karibu msomaji. Wakorinto wa kwanza sura ya 12 fungu la 8 hadi ya 11. Bwana amegawa vipaji mbalimbali ndani ya kanisa lake kwa kusudi la kumwinua yeye juu, si kujiinua sisi.
Anasema, maana mtu mmoja kwa Roho apewa neno la hekima,
Anasemaje? Maana mtu mmoja kwa neno apewa neno la hekima, ndiyo,
na mwingine neno la maarifa,
na mwingine neno la maarifa,
apendavyo Roho yeye huyo,
apendaye Roho yeye huyo huyo, ndiyo,
mwingine imani katika Roho yeye yule,
mwingine imani katika Roho,
na mwingine karama za kuponya katika Roho yule mmoja,
mwingine karama za kuponya katika Roho yule yule, ndiyo,
na mwingine matendo ya miujiza,
mwingine matendo ya miujiza, ndiyo, na wengine unabii, ndiyo,
na mwingine unabii, na mwingine kupambanua roho, mwingine aina za lugha, na mwingine tafsiri za lugha.
ndiyo, ndiyo, na mwingine tafasiri za lugha, ndiyo.
Lakini kazi hizi zote huzitenda Roho huyo mmoja,
Anayetenda kazi zote ni nani? Roho yule yule,
yeye yule akimgawia kila mtu peke yake kama apendavyo yeye.
yeye yule akimgawia mtu kama apendavyo yeye. Wengine tumepewa talanta mbalimbali za kuimba, tumepewa karama za kuhubiri, tumepewa karama za ukarimu. Bwana anasema zitumike kumwinua Kristo. Haleluya! Na anasema wengine wamepewa vyote, anajua mwanangu nikimpatia atafanya kazi kwa uweledi. Swali la kujiuliza, je, nilichokipewa na Bwana ninakitumia vyema au nimekizika tu? Nikisema hata nikifanya sioni faida ya kufanya kazi ya Bwana. Mungu atatuuliza siku ile ya mwisho kwamba kwa nini nalikupatia hii kitu hukuifanyia kazi? Wengi tutatapatapa tukitafuta majibu, lakini hatutakuwa nayo, maana tutatetemeka. Anasema ondoka kwangu ambaye hukufaa kutumika, na mnyang'anyeni hicho alicho nacho, mpeni aliyo navyo vingi. Kwa nini? Tulipewa tukashindwa kuvitumia. Mungu atusaidie ili kile tulichopewa tukitumie vyema. Watu wengi wanashindwa kuelewa kwa sababu wameona hawajui umaana. Tunapaswa kuomba Bwana atufanikishe kutambua mambo haya.
Atusaidie kusudi kufahamu, atufahamishe kusudi lake aliyotupatia, aliyotuitia. Watu wengi hawafanikiwi kwa sababu wanafanya kazi sehemu ambayo sio kusudi la Bwana wafanye pale. Anahangaika, anapambana, kumbe Mungu hakumuitia kule. Mwambie Mungu, nisaidie nilitambue kusudi lako ni lipi katika maisha yangu. Haleluya. Unaweza ukapambana na majukumu ya kazi ambayo Mungu hakukuitia, lakini ukifahamu kusudi la Mungu kwako utafanya kazi vizuri, na utaona hata kama kuna changamoto bado Mungu atakushika mkono, utasimama. Haleluya. Mwambie Mungu, kusudi langu ni nini? Kusudi langu ni lipi? Watu wengi wamelizika kwa kutokutambua kusudi la Bwana. Wanapaswa wawe watu wa namna gani? Muombe Mungu akufahamishe kusudi lake kwako. Muulize Mungu, umeniita, umenikawia karama gani? Umenipa talanta ngapi? Ninaomba Baba nifahamishe, nizitambue. Wewe huwezi tambua, ukimuuliza Bwana atakufahamisha. Haleluya. Yupo Bwana anayeweza kufahamisha, mwanangu, kusudi lako natamani ufanye 1, 2, 3. Ukitembea kwenye njia ya Bwana, kwenye kusudi la Bwana, utashangaa mambo yanakwenda sawa sawia. Haleluya. Muulize Mungu kusudi lako ni lipi? Muulize. Muulize Bwana, hizi talanta ulizonipatia unatamani nifanye nini? Tukitembea kwenye barabara ya Bwana tutayaona mambo yakiwa vizuri. Na kwa nini Yesu amechelewa? Kwa sababu tumeshindwa kutambua kusudi la Mungu kutuita ndani ya kanisa lake. Ametuita ili tuikamilishe kazi. Na kwa nini amechelewa? Kwa sababu bado kazi tuliyoitiwa hatujaifanya. Halo? Anakuja nini na wakati mpango wake ni watu wote waokolewe? Na ndiyo maana wimbo huwa tunaimba, sauti ni yake Bwana, nani ni mtume? Mungu anatamani kusikia sauti, nipo Bwana nitume mimi. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza, maisha, omba akufunulie, akufumbue macho ya rohoni, uitambue talanta uliyopewa na Bwana. Mwambie Mungu akupatie macho ya rohoni, utambue kusudi lako ni lipi ambalo unapaswa kulifanya katika ulimwengu huu. Maisha bila dira ni magumu. Maisha bila dira ni magumu. Na atoaye dira ya maisha ni Yesu mwenyewe. Haleluya. Mwambie jirani, maisha bila dira ni magumu, na atoaye dira ya maisha ni Yesu mwenyewe. Katika kitabu cha Zaburi 119 na ile fungu la 105 anasema, neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu. Yesu ndiye anaweza kumulika njia. Akiniongoza, omba Mungu pita hapa. Akikuongoza wewe, pita hapa. Yeye ndiye dira. Tutulie miguuni pake. Haleluya. Mwambie Baba, nisaidie niweze kutambua dira yangu ni ipi, napaswa kupita njia gani ili niweze kuifanya kazi ulioniitia kwa viwango visivyo vya kawaida. Anasema watu wengi wameshindwa kufanikiwa kwa sababu hawana malengo ya kufikia. Halo, usilenge chini, lenga juu daima. Haleluya. Acha kuweka malengo madogo madogo, na ndio maana anasema leteni hoja zenu zenye nguvu. Hajasema ulete tu hoja kidogo. No. Mwambie Mungu, natamani unifikishe kwenye viwango unavyovitaka niwe. Mungu ndiye anayeweza kutufanikisha, ila tumuheshimu, tukubali kuongozwa na yeye, tutafika kwenye kiwango anachokitaka tuwe. Tuwe wanyenyekevu, tunyenyekee miguuni pake daima, siku zote. Yeye atatuinua, yeye anatumilikia, anatumulikia, tumuulize wapi tupitie ili tuweze kuwa na amani maishani. Ukitafuta dira kwa wanadamu utapotea. Kuna watu wanaenda kwa waganga wa kienyeji, mganga niangalizie, Dira yangu, nyota yangu imezimika. Mganga naye anaenda, haya tema mate hapa. Anaanza kukuangalizia kwenye bao. Mwisho wa siku anakuambia una masalala. Fanya 1 2 3, utaenda, leta ng'ombe, utabibeba hata vile ulivyo navyo, unabaki kuwa masikini. Kama huyo mganga yeye anatajirisha wengine, kwa nini yeye anatembea kwa mguu na anavaa suruali zilizochanika? Afu yeye akakupe dira. Atoae dira ni mfalme wa amani. Haleluya. Tuwaache wanajimu na waganga wa kienyeji. Ukiwa na huyu Yesu utatangaza fadhili zake, kwa sababu yeye ndiye dira na ndiye mlinzi wetu anayetulinda. Na ndiyo maana nina shauku kubwa nikisema yupo Mungu anayetusaidia. Haleluya. Na nikwambia, ungelikuwa umefunuliwa macho ya rohoni ukaangalia ulinzi ulio nao, ungekuwa unatembea na kifua kiko mbele. Watakatifu wa Bwana tunalindwa. Haleluya. Shetani hata angewinda kwa namna gani, jemedari yupo ambaye ndiye anatulinda. Nasema mwanangu, pita katika barabara hii. Lakini tukikosea njia, majuto ni mjukuu. Wapo walioiacha njia ya Bwana wakakimbilia huko duniani, maisha yao hayakuwa salama. Tulia miguuni pa Yesu. Haleluya. Usitoke chomboni, tulia chomboni, yupo atakayekusaidia. Tunapoenda kuimba wimbo wetu mkuu, huu wimbo makini, fundi mitambo, chukua simu yangu hapa, connect mambo hapo. Napoimba wimbo huu, wale ambao mnaofahamu wimbo makini wa wito, tumia kalama na talanta ulizopewa na Bwana. Ngoja atulizie ukiwa na tafakari, talanta niliyo nao ni ipi? Ni talanta ipi nimeizika kama yule ambaye hakuwa mwaminifu, akimwambia Bwana, nalijua wewe unakusanya bila kutawanya, ndiyo maana niliona ulionipatia niizike. Tazama nilio nao ndiyo hii, hakuna faida yoyote. Nasema ni mara 100 hatungeichukua ukaipeleka kwa wenye wa kutoa lipa, ingekuwa na faida. Mungu atusaidie, kile tulichopewa na Bwana tukitumie kwa usawa. Tusimame, tusimame tukiwa tunaangalia wapi nimepelea, wapi nimezika talanta ya Bwana. Mungu anisaidie ili nitembee katika barabara ya Bwana. Kiwa yupo mmoja anaweza kusema wimbo na ukumbuka, naweza nikaimba. Njoo sogea mbele, tuimbe wote tukimshangilia Bwana. Unapoimba wimbo huu tafakari maisha yako. Talanta gani umeificha? Nina furaha moyoni mwangu ninapomwimbia Bwana wangu, kila siku ninatenda dhambi, lakini yeye ananilinda. Nina furaha moyoni mwangu ninapomwimbia Bwana wangu, kila siku ninatenda dhambi, lakini yeye ananilinda. Kabla sijala la mauti, heri nimwimbie Bwana wangu, na hata nikila la mauti, nilale nikimngoja Bwana. Kabla sijala la mauti, heri nimwimbie Bwana wangu, na hata nikila la mauti, nilale nikimngoja Bwana. Wenye haki wengi wamelala mauti. Kwa nini mimi na wewe tunatembea? Ni neema ya Mungu tu iokoayo, ndiyo maana bado tu hai. Wenye haki wamekufa wengi, lakini mimi natembea, sina hata cha kumpa Bwana, lakini yeye ananilinda. Wenye haki wamekufa wengi, lakini mimi natembea, sina hata cha kumpa Bwana, lakini yeye Ananilinda kabla sijala la mauti. Heri nimwimbie Bwana wangu, na hata nikilala mauti nilale nikimngoja Bwana kabla sijala la mauti. Heri nimwimbie Bwana wangu, na hata nikilala mauti nilale nikimngoja Bwana. Tumia karama uliyopewa na Mungu. Mungu amekupatia talenti ya utajiri. Mungu amekupatia karama na talanta ya nguvu. Tumika. Haujui ni lini utakufa. Utatamani kutumika, muda utakuwa umekwisha. Tumia karama uliyo nayo kwa kuifanya kazi yake Mungu. Hujui ni lini utakufa. Tumika kwa Bwana ukiwa hai. Tumia karama uliyo nayo kwa kuifanya kazi yake Mungu. Hujui ni lini utakufa. Tumika kwa Bwana ukiwa hai. Kabla sijala la mauti, heri nimwimbie Bwana wangu, na hata nikilala mauti nilale nikimngoja Bwana kabla sijala la mauti. Heri nimwimbie Bwana wangu, na hata nikilala mauti nilale nikimngoja Bwana. Tafakari maisha yako. Ninatamani kuona mtu mmoja anasema kwa kweli wasaa huu ninatamani niyakabidhi maisha yangu kwa Yesu. Unaelewa, tangu kuzaliwa hujawahi kuzaliwa mara ya pili, na unamkiri Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Unaelewa, una miaka kuanzia 12 kwenda juu, hujabatizwa, unasema Bwana wangu, saa inapowadia natamani niyakabidhi maisha yangu kwa Yesu. Piga hatua mbele, niombe kwa ajili yako. Njoo. Nasema sijabatizwa, ila ubatizo ujao Mungu anisaidie. Mimi ni wa kwanza. Njoo, tuombe kwa ajili yako. Na unaelewa, yawezekana ulibatizwa ndio, ukajikuta katika changamoto za dunia hii, ukarudi nyuma. Unasema Baba, ninaomba nisaidie, nisimame pamoja na wewe katika wasaa huu. Sogea mbele. Na ikiwa wewe unaifuatilia kupitia OmbaMungu TV, nasema Bwana wangu, nami nayakabidhi maisha yangu kwako. Huko uliko, uliza kanisa la Waadventista wa Sabato. Tafuta, kuna watu wengi wameamini kupitia media hizi, wanauliza niende wapi? Kanisa mahala lilipo la Waadventista wa Sabato, nenda kabatizwe, ndipo mahala palipo salama. Ndipo kanisa la Mungu aliye hai ambalo liliweka tangu kuumbwa kwa misingi ya ulimwengu, akiibariki na kuitakasa. Wito namba 3, yupo mtu mmoja anasema kwa kweli, napoangalia talenti Mungu alizonipatia karama mbalimbali, kuna mahala nilikuwa nimepelea. Mungu nisaidie tangu sasa nizitumie vilivyo. Njoo hapa mbele. Nasema Mungu nisaidie, napoangalia kwa kweli naona nilikuwa ninarudi nyuma kwenye talenti Mungu alizonipatia. Nahitaji kufanya mapatano na Bwana wangu kabla sijalala, hata ikitoka nilale niwe nimefanya kwa viwango visivyo vya kawaida. Bwana wabariki sana. Baba, sina msaada ila kwako pekee, kama kwangu ungefichwa nifanyeje Baba? Sasa hivi naamini Yesu alikufa, alimwaga damu yake nitoke dhambini. Naamini Nipe nguvu zako, nijazie mahitaji katika saa hii. Sasa hivi naamini Yesu alikufa, alimwaga damu yake nitoke dhambi. Ni furaha gani? Ni furaha gani kwangu kukuona uso, nijue sauti yako, nipate neema. Sasa hivi naamini Yesu alikufa, alimwaga damu yake nitoke dhambini. Kwa dakika moja mwambie Yesu, wapi unapoangalia talenti, kalama, talanta mbalimbali ambazo Mungu amekupatia, unasema kwa kweli Mungu, hapa nimepelea, nishike mkono wako tena, nitumike kama upendavyo. Mwambie Yesu, mwambie yeye ni rafiki wetu, anaelewa tunaanguka, baada anatusimamia, anahitaji tusimame kama mashujaa walioshinda. Mwambie Yesu, mwambie. Bwana wa majeshi, mfalme wa amani, twaja mbele zako tukikiria kwamba tumepelea, umetukabidhi talanta mbalimbali, lakini Mungu tumeshindwa kuwa waaminifu. Tunaomba Baba utusamehe wasaa huu, tufanye mapatano na wewe, na hata wale wanaofuatilia kupitia media, Bwana, wanapofanya mapatano na wewe, yumkini talanta ulizowapatia zimetumika vibaya huku duniani. Ninakusihi Bwana, zitumike ndani ya kazi yako. Wengine umewapatia talanta za mivuto, lakini wameziharibu huku duniani. Baba, turehemu, wavute watoto wako, tutumike shambani mwako. Na jioni ya leo na wasaa huu, wanao kila mmoja akiungama akisema, Baba nishike mkono. Ninaomba Baba utushike kwa mkono wako wa kuume, ili talanta ulizotupatia tutumike vyema shambani mwako. Hata yule anayesema hatambui umempa nini, mpatie macho ya rohoni atambue kusudi lake ni nini kuwepo hapa duniani. Sante Baba, wafanyakazi wote ninawabariki, watumie vyema ulikowapatia kazi. Wafanyabiashara ukawainue kwenye biashara zao, wakulima ukawainue kwenye mashamba yao, wajasiriamali wakainuliwe, wanafunzi ukawainue kwa masomo yao, waimbaji wainue kwa vipaji vyao, na mwisho wote utuandae kwa uzima wa milele. Wote tunaoamini na tuseme katika jina la Yesu, amen. Bwana awabariki, awaangazie nuru ya uzima, awaandae kwa uzima wa milele.
Basi wakati huu nikaribishe.
Wakulima.